Hapana. Ile nayo ni nani? Haiko sababu kumuumiza. Mnajua kama Kindoki wakati alianguka mbele ya wale kuingiza goli. Mliona Kindoki alianguka. Eh? Wakaita nani? Docteur. Deja waliniambia manager na huyu coach Noel, wakaniambia coach, wakati tunaenda kule kwa Premier Ministre. Wale kucheza match ya kirafiki kule kwa Premier Ministre. Mwambia coach, Kindoki aliumia kumguu. Aliumia kumguu na mazoezi yote wakati tunarudia akufanya mazoezi sababu aliumia kumguu. Alifanya mazoezi wakati tunafika Shinyanga kule. Ile mazoezi mbili. Bo, wakati alifanya mazoezi nikaona kama iko vizuri, nikasema ataanza mechi. Ila mbele kutuingiza goli akaanguka, wakaita dokta, akaingia uwanjani, wakaniambia coach, unaona ile tulikwambia, na alitafuta kumtosha, ni bala iko tuna bahati mbaya sababu banaingiza goli. Na alipaswa kumtosha mbele ya nani? Tulikuwa na ngoe, amkuona nani Sama Kabwila alienda kufanya échauffement avant que bamuingize goli. Sababu gani? Alipaswa kutoka. Alipaswa kutoka. Sasa mimi nikasema kisha anaendelea banamuingiza goli. Na hivi iko na yeye nani? Mkichwa yake inaweza kuwa anapotea kabisa. Anapotea kabisa. Kwa kumkinga asipotee tena kabisa. Anaweza kuendelea kucheza match na afuate tena kitu ya ovyo tena zaidi, sababu psychologiquement anaisha kuwa vibaya. Nafanya tena ile kosa yenyewe alifanyaka match ile. Unasikia? Na ile maumivu iko nayo kumkulu. Akaendelea, anaweza tena kisha alishapoteza nani mkichwa. Anaweza kuendelea tena kufaa vibaya sana. Ile nasumuliana namwambia akaona kabisa kweli, na ile namwambia ni kweli kabisa. Akatoka, haiko sema no. Beno Kakolanya tokea nalisafiri Kongo ku match ya national team mpaka leo sina habari ya Bene Kakolanya. Sina habari yake, sijue iko wapi, Beno iko wapi, sijue. Waliniambia kama Beno problem, waliniambia kama Beno problem yake ni nini, anaomba pesa yake wakati alisinya contract. Wakati alisinya si wanawapatia pesa. Wala walisema kama walimpatia kanusu na watampatia ingine. Na ile nakwambia wachezaji wote Makambo, Faisal, Kaseke, Ngasa wote wiko namna moja mwile ile situation. Sababu gani wao awaende kutoa sema coach, wakati tulisinya walisema hivi mpaka leo tuyapata. Beno yeye alisema mimi siwezi enda mazoezi kama hawanipatie. Wakati mimi narudia Kongo wananiambia Beno wanampigia simu, wanampigia simu hawampata. Mimi siwezi pigia mchezaji simu. Sinaliwaambia hapa tunaisha cheza mechi karibu 12. Kevin haiko, Makambo haiko, Manani haiko, tunawina. Siwezi lilia mchezaji mimi kukufuata sababu una uligoma. Nalimfuata wakati mbele ya match ile tulifanya moja kwa moja Ndanda. Beno alitoka hotel saa 7 ya usiku. Wanakia kunilamusha naisha lala, coach, coach, coach. Beno anaenda. Oh, Beno anaenda wapi? Fuata umwite. Ule mtu wa security anaenda anamrudisha na dokta wanakuja mchumba yangu. Wananiambia, namuuliza Beno nini? Oh coach, unajua waliniambia pesa hivi na mimi naambia Beno, unangoja saa 7 ya usiku? Tulikula hapa saa 1:30, au kia kuniambia sema coach, niko na problem, natafuta enda. Unangoja saa 7, watu wote washalala, utoke wende. Unasikia? Ile match deja. Okay? Maintenant, yeye alifanya vile, wengine wote hawa wanawaambia na mtaya majina, wote wenyewe walisinya mwaka huyu. Wote biko na situation moja sawa ile. Hakuna moja wewe walimlipa. Unasikia? Wote wanangoja. Bo, sasa yeye leo mpaka leo aende, leo anakuja kuniambia sema agence wa Beno njoo ule mtu wa nani wa Simba ule nani? Secretary wa Simba njoo agent wa Beno. Ile inakuwa hatari. Inakuwa hatari. Kama wewe agence wa mchezaji wa Yanga njoo ukuwe agence wa mchezaji wa goalkeeper wa Simba. Eh? Mimi washabiki nikawaambia vile hawatafurahi. Agence wa Beno njoo ule mtu wa Mbeya, ule unani wa Simba ule.
Anaitwa Selemani Haruna.
Mimi sijui jina yake, wana wananiambia juzi wakati tunaenda kucheza match ya kirafiki za coach, una agence wa Beno ni nani? Ni ule nani wa Simba ule, kama secretary kama nani wa Simba. Mimi aha. Goalkeeper wetu agence wake nani wa Simba?
Kocha.
Eh?
Kocha.
Me bashabiki hata mkaambia washabiki watasema coach. Kweli mie sina habari yake mpaka leo, nakulapia Mungu sijue tokea naenda Kongo mpaka leo. Ile siku nalimuona Beno ya mwisho kwanza sitampigia. Unasikia? Yeah. Kevin si alienda. Mimi nampigia simu. Wakati sipigie Kevin simu nimpigie Beno.
Sisi umekuwa mshauri mzuri katika
Mshauri gani? Mshauri aje mazoezini? Hakuna. Mbele angetoka mbele ya kufanya vile anakia kuniona. Coach, matatizo yangu ni hii. Hivi hivi kweli ngoja wanifanye hivi nifanye hivi. Mimi wewe mwenyewe unatoka, unaenda.